Haina maana kwa sababu mtoto umri wake mdogo basi ashindwe kuongea jambo la maana. Kuna hadithi moja nataka nikusimulie. Kuna mzee mmoja wa kabila fulani hivi alikuwa na mjukuu wake wakiwa wanachunga mbuzi. Wakati wanachunga mbuzi, ilifika majira ya jioni, wanahitaji kurudi nyumbani. Sasa yule mbuzi mmoja jike, kila anavyopigwa bakora, anapigwa viboko, ili mradi aweze kutembea kurudi nyumbani, yule mbuzi akawa anagoma. Ila kwa bahati nzuri au mbaya, yule mbuzi alikuwa ni wa kike, alafu alikuwa na mtoto mdogo. Mjukuu akamwambia babu yake, "Babu, usiendelee kumpiga huyo mbuzi, maana utamuumiza. Huyu ameshagoma. Cha msingi tumnyanyue yule mtoto wake, tuondoke naye. Mimi naamini tu mbuzi jike atamfata mtoto wake." Babu akamtii mjukuu wake, akaamua kufanya kile kitendo. Kweli bwana, huwezi amini, mbuzi jike alianza kumfuatilia mwanaye wakiwa wamembeba wale wafugaji. Baada ya kufika mbele kidogo, mzee alichepuka na kuingia polini. Mzee alipoingia pale polini akasema, sio kweli, yaani akili zangu zote na miaka yote niliyozaliwa hii amenizidi huyu mtoto mdogo. Hiki alichokisema ndo kilichofanikiwa, sina haki tena kuendelea kuishi duniani. Akajinyonga. Hebu niambie, hilo ni kabila gani? Toa comment.